Nyie hapo mtanitesa sana mkiwa hapa. Hebu tusogee pale. Hapo hivi kuna nafasi hapo. Yaani nitakuwa nalazimika kugeuka hivi hivi. Sogeni tu taratibu tuongee. Hata hapa binti askari, rudi nyuma tu. Rudi nyuma tu. Mama. Haya njoo hapa. Na wewe kamanda, rudi nyuma. Sogeni mje mpaka hapa kuna nafasi hapa. Tusihangaishane kugeuka. Sasa watu wa Meatu. Watu wa Meatu, mko tayari? Mko tayari? Peoples Abinge Chadema. Sasa mimi nimefurahi kuja kuzungumza na nyie watu wa Meatu. Tuko kwenye operation ya chama inaitwa No Reforms No Election. Kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Tunaelewana vizuri? Hiyo ndio operation tulionayo ya chama ambayo tulizindua kwenye kamati kuu ya chama chetu na tukaanza ziara mwezi wa 3. Tukaenda mikoa ya kusini. Zamani wanaita nyanda za juu kusini, lakini sisi tunaita kanda ya Nyasa. Tukiwa na timu mbili, moja inaongozwa na Mheshimiwa Tundu Lissu na nyingine nikiongoza mimi. Tulipomaliza tukaenda kanda ya kusini yenye mikoa ya Lindi na Mtwara na Ruvuma. Tulipofika Ruvuma, moto ukawa mkali sana jikoni. Wakamkamata Tundu Lissu na wakategemea kwamba wakimkamata Tundu Lissu wakamweka ndani, sasa sisi wote tutarudi kulia. Au wakafikiri wakimkamata Tundu Lissu wakamweka ndani, Heche ataenda kulia ndani. Tumeenda tukakaa kwenye kikao cha chama chetu, tukasema hivi, wakati wamekaa na Tundu Lissu ndani, ni kama chuma kinanolewa, pangi inazidi kunolewa makali, lakini ili wasipate kupumua, tukatenga timu zile zile mbili. Moja inaiongoza katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa John Mnyika, wako na Lema. Leo hivi tunavyozungumza wako Bariadi mjini, ya kwangu hiko hapa. Tumeanzia jimbo la Kisesa na sasa tuko hapa, tunawagonga mpaka kieleweke. Kwa Rais Samia, kama ulijidanganya kwamba ukimkamata Lissu tutakaa ndani kulia, uliingia choo tofauti. Sawa sawa, ulijichanganya. Tunaelewana vizuri? Kwa sisi hatukai ndani na hatukai ndani na hatutampiga ndani. Tunamgonga ndani ya nchi na nje ya nchi. Tutapiga kelele kote mpaka mambo yabadilike. Nyie Meatu mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Si tuko sawa sawa? Tunazungumza hivi, wamemkamata naibu katibu mkuu wetu Amani akiwa anasafiri nje ya nchi kwenda kwenye kikao cha IDU. IDU ni umoja wa vyama vya kidemokrasia duniani. Walipomkamata ili asiende kusoma maovu yao wanayotufanyia, kesi za uongo, uhujuma, kuua watu, kuteka watu, wakafikiri itakuwa rahisi. Sasa kwa sababu mke wa Lissu alikuwa kule, ile karatasi ambayo Amani alitakiwa kwenda kuisoma tumempa mke wa Lissu, hivi tulivyo anasoma kwenye bunge la Ulaya. Kwa hiyo wasijidanganye. Na hoja yetu ni rahisi tu ndugu zangu. Hoja yetu ni rahisi. Ukisoma katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi, ngoja niwasomee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote.
Na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Mmenielewa vizuri? B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali inapaswa kupata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwenu, kutoka kwenye kura yako. Yaani iko hivi, watu wa Meatu, badala ya nyie mtoke hapa mwende bungeni mkaseme matatizo yenu ya tembo, maji, barabara, si nini, umeme, wote mwende bungeni. Hakuna ukumbi wa kutosha kuwabeba wote. Badala ya Shinyanga waje, badala ya Tarime waje, badala ya Musoma waje, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu aende bungeni akatusemee. Ndio maana katiba inasema mamlaka ya bunge, mamlaka ya serikali sio mamlaka yake, ni mamlaka ya kwenu wananchi. Wao wanayachukua kwa niaba yenu. Na serikali hiyo mnayoipa mamlaka, lengo kuu la serikali hiyo itakuwa ni ustawi wa wananchi, itakuwa ni ustawi wa maisha yako. Nikisema ustawi, mnanielewa? Yaani kwamba ulale pazuri, usome elimu nzuri, utibiwe vizuri, ukae kwenye nyumba nzuri, upate maji, upate umeme. Ndiyo maana ya lengo la ustawi. Hiyo ni katiba inasema hivyo. Na nchi yetu hii, ndugu zangu, wakati tunaondoa wakoloni, Mwalimu alisema hivi, tunataka kuondoa wakoloni wazungu kwa sababu wakoloni wazungu wameshindwa kuondolea Watanzania ujinga, wameshindwa kuondolea Watanzania maradhi, na wameshindwa kuondolea Watanzania umaskini. Mambo mangapi? Hizo ndio sababu zilisababisha tupiganie uhuru wa nchi yetu. Na wakati ule Mwalimu akasema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Yaani nchi yetu ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Kwa hiyo sisi nchi yetu ni kubwa kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na Kati ukiziunganisha. Mnanielewa Meatu? Kwa Mwalimu alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, watu tunao, inahitaji ardhi, ardhi tunayo, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, nini kinachokosekana? Nini kinachokosekana? Siasa safi na uongozi bora. Ndio maana Chadema tunapigania tupate siasa safi. Ndio maana mkisikia tunazungumza kuhusu uchaguzi, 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 uchaguzi ni maisha yako, kura yako ndio maisha yako. Inakuwaje watu wa mkoa wa Simiyu? Inakuwaje ndugu zangu? Nchi hii ni nchi ya kwanza na ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ni nchi pekee duniani ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili kwenye dunia hii. Ni nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye urefu kwenda chini, lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi ambayo mbuga zake za wanyama ni kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Selous, ukichukua Ngorongoro.